Lillahi rabbil alamin thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamul mursalin sallallahu alayhi wasallam. Wazungumzaji waliotangulia kwa nasaha zao nzito na nzuri, niseme kwamba tumezibeba, tutazichukua na tutazifanyia kazi. Kwa mujibu wa ratiba, inanitaka ni mkaribishe Mheshimiwa mgeni rasmi aweze kutufikishia yale aliyotuandalia, na sipendelei kusema chochote kwa kuwa wakubwa zangu, mashehe zangu tayari wameshazungumza, na mheshimiwa mgeni rasmi ana mengi ya kutuambia. Nikiendelea kuzungumza tayari itakuwa ninatafuna muda wake. Kwa hiyo moja kwa moja nitumie fursa hii kumkaribisha mgeni rasmi. Kabla ya hapo, nitambue uwepo wa shekhe mkuu kutoka Almasjidul Qadir. Karibu sana. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, karibu karibu sana na kusikiliza.
Wetu wa Mara, ndugu yetu mkuu wetu wa shule, mgeni rasmi mwenza, natambua uwepo wako na wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, salamu aleikum. Ndugu zangu, nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuweza kutupa uzima wa kutufikisha mahali hapa katika mahafali ya wenzetu hawa ambao wanahitimu elimu yao ya msingi. Lakini nawashukuru sana uongozi wa shule kwa namna mlivyoweza kunipa nafasi ya upendeleo ya kuja kuwa mgeni rasmi katika mahafali ya leo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Shehe wetu wa mkoa, kwanza kwa uwepo wako, lakini kubwa zaidi kwa dua yako ambayo tumeipata katika hii siku njema ya leo. Baada ya kusema hayo, basi nichukue nafasi hii kuwashukuru vijana wetu wa Imam Shafi. Na kusema kweli, mimi binafsi nimefarijika sana. Nimefarijika baada ya kufika hapa nikakuta vijana wetu wanazungumza kwa lugha huku kwetu wanaita Kimombo. Kwa hiyo hongereni sana vijana wetu. Labda na mimi niseme na wao kidogo. Good afternoon, pupils. How are you? Do you like the school? Thank you. I'm very happy today to stand in front of you as a guest of honor. In actual fact, I was not expecting that you could be speaking the fluent English as you have been speaking. Congratulations for that. Because most of people, they normally think that Imam Shafii, you are just learning Quran. But today, I've just witnessed myself that you can even speak the very good English. Thank you for that. And by doing so, let me assure you that I will be hand on hand with your teachers as well as with your parents to make sure that Imam Shafii is among of the good school in Musoma as well as in Tanzania. I'm very glad for that. Ndugu zangu, Ndio maana nikasema mimi binafsi kwa kweli nimefarijika sana sana sana. Kwa kweli mwalimu pamoja na walimu wako nawashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, na hata wale mlioweza kubuni hili wazo kwamba basi hebu muanzishe shule ambayo inaenda na mambo yote mawili, inawafundisha watu vijana wetu dini, na tumeona sisi wenyewe hapa. Nikamwambia, nikawa namtania shehe wetu wa mkoa hapa kwamba kumbe mzee, tunao mashehe wengine hapa tayari ambao vile vile wanaweza kuwa wanatuongozea dua, vijana wadogo lakini mambo yao makubwa. Hongereni sana vijana. Na yawezekana wako watu hawafahamu, na mimi mwenyewe naweza nikalishuhudia hili. Mimi hapa nilipo, na mimi nilisoma shule ya dini, nilisoma seminari. Tunasema yawezekana hawa viongozi tukiwaalika hawatakuja kwa sababu labda hii sio shule ya serikali. Maana humu humu ndio tutapata viongozi, humu humu ndio tutapata walimu watakaofundisha shule zetu, humu humu ndio tutapata madaktari, humu humu ndio tutapata mapiloti, humu humu ndimo tutapata tena walimu wa dini. Kwa hiyo ndio maana tunasema tuna kila aina ya sababu ya kuendelea kusaidiana. Baada ya kusema hayo, kusema kweli ratiba yangu leo ilikuwa imebana kweli kweli, lakini pamoja na kwamba ilikuwa imebana kweli kweli, nikasema hebu nitumie walau nafasi ya muda mfupi, na nikamuomba mwalimu kwamba hebu utaangalia pale kwenye ratiba yangu pale tuone namna ya kuifupisha, kwa sababu hivi sasa nasafiri na ambayo ile safari sikuwa na namna ya kuiahirisha, lakini nikasema lazima tu niache shughuli zingine walau nije niseme na watoto, lakini vile vile niangalie shule. Kwa hiyo nitaomba tu radhi kwamba immediately baada ya hii hotuba yangu kwa mwalimu nilishamwomba, lakini niwaombe na wengine kwamba kwa bahati mbaya sitashiriki na ninyi chakula cha leo kwa sababu ya ratiba ambayo ilikuwa saa 7 juu ya alama nimeanza safari. Lakini naamini hii Imam Shafii ni shule yangu, siku yote tutaendelea kupata chakula pamoja na tutaendelea kushirikiana. Sasa nitoe shukurani, nimesikia risala yako, mambo mengi yamezungumzwa. Moja ambalo limenifurahisha ni kwa namna ya wanafunzi wanavyojitahidi katika shule hii. Mmekuwa wa pili katika manispaa yetu ya Musoma kwa mujibu wa risala yenu. Hongereni sana kwa hilo. Lakini vile vile katika kata mmeendelea kufanya vizuri, na nikuombe tu mwalimu kwamba hebu tushirikiane ili watu wengi waendelee kuifahamu hii shule, ni pamoja na kufanya mitihani ya ushindani na shule zingine. Watu wakishatambua kwamba shule hii inafanya vizuri zaidi, tutapata watoto wengi, na mpaka sisi wenyewe tuwakatae kwamba tunadhani hatuna nafasi, shule imetosha. Na kusema kweli, ukilinganisha na shule zingine za private, nadhani hii ndio shule ambayo gharama zake ziko chini ukilinganisha na shule zingine. Na hongereni kwa hilo vile vile. Baada ya kusema hayo, katika risala yenu hapo yamesemwa mengi. Tumeambiwa linatakiwa bweni kwa ajili ya watoto, lakini yangepatikana madarasa vile vile. Tumesikia kwenye risala ni ya muhimu, ikiwezekana watoto mwakani tuweze kuwa na watoto wa sekondari. Bahati nzuri wazazi wenzangu mko hapa, shule ni yetu na watoto ni wetu. Na watoto wenyewe wamesema kwamba wasingependa wakamaliza, na walikuwa wameanza na msingi mzuri, huu msingi walitaka waendelee nao. Wanaswali, wanajifunza dini, lakini vile vile wanajifunza Masomo ya shule ya kawaida. Lakini kwa sababu shule hii haina sekondari, tafasiri yake ni kwamba sasa wale wote waliohitimu, maana tumeambiwa miaka miwili mfululizo, wale wote waliohitimu wote wamefaulu kwenda sekondari. Hongereni na kwa hilo. Kwa hiyo kumbe tunahitaji tu kuwasaidia ili waende. Na mimi niwaombe kabisa wazazi wenzangu, tumeambiwa hapa wanahitaji tu wapate vyumba viwili vya kuanzia kwa mwaka huu, si ndio mwalimu? Hebu ikiwezekana tupange na tuamue sasa kwamba ikiwezekana Januari shule itakapofunguliwa, basi na sisi nao tuweze kuwa na fomu 1. Tuko pamoja wazazi, tuko tayari kwa hilo? Na kama tuko tayari kwa hilo, sisi binadamu kazi yetu huwa ni moja. Kwanza ni kupanga. Tukishamaliza kupanga, sasa tunaweka mbele ya Mwenyezi Mungu tukiomba baraka zake, atujalie riziki zake, ili tuweze kupata kipato na tuweze kujenga shule hizi, tuweze kujenga vyumba viwili vya madarasa mara moja na vianze. Sasa mimi kama mgeni rasmi, na mimi nitafanya nafasi yangu, na niwaombe na ninyi nao kama wazazi muangalie namna ya kufanya katika nafasi zenu. Kwenye ujenzi wa vyumba tunahitaji mchanga, tunahitaji maramu, tunahitaji mawe, tunahitaji kokoto, tunahitaji mbao, tunahitaji simenti, tunahitaji mabati, tunahitaji rangi, tunahitaji madirisha na milango. Tayari vyumba vya madarasa vimefanyaje? Vimekamilika, watoto wanasoma. Sasa basi, katika jamii yetu wako wale ambao labda hawana kipato kabisa, lakini ana nguvu za kufanya kazi. Hebu tusaidiane, waje watusombee walau mchanga tuweke hapa, tuponde walau kokoto ziwepo hapa, tufyatue walau tofali ziwepo hapa. Mimi katika hili la kwanza la vyumba viwili vya madarasa, mimi niahidi tu kwamba nawapeni kazi yenu na mimi nifanye kazi yangu pamoja na majukumu mengine. Naomba mnijengee vyumba viwili vya madarasa. Ikifika wakati tunahitaji mbao za kuwezeka vyumba vya madarasa, nitaleta mimi. Misumari nitaleta mimi. Mabati ya kuwezeka nitaleta mimi. Fedha za fundi wa kujenga nitaleta mimi. Kwa hiyo kwa maneno mengine, kwenye vyumba viwili vya madarasa, mimi kesho mkinionyesha kwamba mmejenga, mmefikisha hapo kwenye renta, kazi ya kuwezeka yangu hapo vipi? Sasa hiyo ni changamoto nimewaachia wazazi, muanze. Mkimaliza mwalimu nipigie simu wakati wowote, basi mimi nitaleta vifaa. Lakini lengo letu ni kwamba ikiwezekana mwaka kesho watoto wetu wale waliohitimu hapa, ikiwezekana waanze nini? Waanze sekondari katika shule yetu ya Imamu Shafi. Baada ya kusema hayo, yako mapungufu mengine tutaendelea kusaidiana, lakini hebu tuanze na hilo ambalo tunadhani linaweza likaleta matokeo ya haraka na matokeo chanya. Basi nimalize tu kwa kuwashukuru sana, nikushukuru mwalimu pamoja na timu yako ya walimu pamoja na wanafunzi kwa kuweza kunipa nafasi ya kuweza kujumuika na ninyi. Lakini nikushukuru sana Shehe Mkuu kwa kuweza kutenga muda wako ukaona kwamba uje kuiangalia shule yako, na vile vile viongozi wengine wote wa dini, yuko kiongozi wetu hapa pamoja na wazazi ambao mmeona kwamba leo mje mjumuike na wanafunzi wetu, na naamini wazazi wote mmehamasika sana mlivyosikia watoto wetu wanazungumza Kimombo. Uongo kweli? Kwa hiyo hiyo inatupa faraja kwamba kumbe hawa walimu hawafanyi mchezo, walimu wanafundisha vijana wetu mambo mazuri. Baada ya kusema hayo, kwa sababu nilishaomba udhuru, Nitaomba ratiba zile zingine ziweze kuendelea. Niseme tu kwamba tuko pamoja na Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa hiyo haraka haraka naomba nimwite mwanafunzi mmoja kwa sababu mheshimiwa mbunge ana safari, apate picha pamoja akiwa kakabidhiwa cheti, afanyiwa kazi na wengine watakuwepo. Isihaka Ibrahim. Na shehe mkuu anakabidhi pale zawadi kwa mgeni rasmi, zawadi kutoka Imam Shafi.